Despite challenges of cutting down trees and changes of weather patterns, as our Taita Taveta reporter Hezron Kimari now reports from Mwatate.
Well, today being World Environmental Day here in Taita Taveta County, the day is being marked at the Mwatate, where is the county headquarters. And now I'll be joined by a few stakeholders maybe to share with us how are they participating in relating to the World Day of World Environmental Day. Pengine karibu katika KTN News, jitambulishe alafu tuelezee siku ya leo ikiwa ndio siku ya kulinda mazingira ulimwenguni, wewe unashughulika vipi na unafanya shughuli gani kuona kwamba unaweza kuchangia katika siku ya leo?
Okay, mimi naitwa Jotham Kaluma, ni mfundi wa biogas, mjenzi wa biogas. Hii biogas katika hali ya kutunza mazingira inahakikisha kuwa kuna usafi, manake mbolea yote, kitu chochote ambacho kinaweza kuoza kinaenda kwa mtambo huu, kinazalisha gasi, na kikitoka hapo huwa kinazalisha mbolea moja nzuri sana kwa mimea na kwa miti. Na katika kutumia ile gas biogas, watu hutumia kwa kupika, kuzalisha stima na kuitumia kwa hali nyingi tu, kutia joto kwa nyumba, kupikia, kwa mashule pia. Eneo hili zimechukua teknolojia hiyo na wanapikia. Na pia katika kutunza mazingira, miti tumeona miti zinazopandwa na mashirika, survival percentage rate ya kusurvive huwa iko chini, kila shimo linarudiwaga kila mwaka. Lakini ukitumia biogas, sababu ule mti utapata maji, ile mbolea iliyotoka pale, na hautakatwa sababu ya kuni, ni kwamba mti ule utakuwa. Na shule tumeona zile ambazo tumezipandia, tumezijengea biogas, survival rate ya miti yao imekuwa mpaka zaidi ya 150. Ukipanda 100 utapata 150 zishakuwa, sababu haziguswi na zimepata ile maji. Na pia tumeona mahoteli kadhaa. Kuna hoteli hapa pia Taita ambayo imekuza miti zaidi ya 5,600 wakitumia hiyo maji ya biogas, na ni hoteli nzuri ya kitalii, wanyama wote wamekuwa huko.
So pengine niulize, katika shughuli nzima hii yako upande wa biogas, kutengeza biogas, changamoto gani unakumbana nazo katika kuona jinsi ambavyo unalinda mazingira kupitia kwa kutengeza biogas?
Changamoto kubwa imekuwa ni uhaba wa fedha, uchumi umeenda chini na wakulima wanaumia sababu mazao pia hayanunuliki kwa bei nzuri na hawana wafadhili kwa njia yoyote ile. Hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa, na pia ufahamu umekuwa kidogo kwa wananchi, na gharama ya kufanya hizo mafundisho ya ufahamu pia zimekuwa juu. Hiyo ndio changamoto kuu sana inatulemea.
Sawa, pengine nizungumza na mwenzako, karibu. Songa hivi karibu. Pengine jitambulishe alafu tuelezee wewe shughuli yako gani unafanya ili kuona unalinda mazingira hasa kuhusiana na siku ya leo.
Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Mzungu na mimi ni mkulima mfugaji wa nyuki. Katika hii shughuli yetu ya ufugaji wa nyuki, kwanza inatupatia mapato. Tunapopata asali tunauza, na pili pia tunapata kama chakula. Kwa hivyo kwa njia moja inawezesha watu kuboresha maisha yao. Kwa upande wa kulinda mazingira ni kwamba nyuki wanategemewa kwa upana sana kwa hii njia ya pollination. So katika kuweka mizinga zetu porini wanasaidia kupollinate miti, kwa sababu kuna aina ya miti ambayo kwa kweli kabisa ni indigenous na kwa kupandwa na binadamu inakuwa ni ngumu, lakini kwa sababu ya hawa nyuki wetu wanafanya pollination na hizo miti zinakuwa. Kwa hivyo tunaona katika kuweka nyuki tunaboresha mazingira. Jambo lingine ni kwamba pia hata ile miti ambayo tumeweka mizinga inakuwa ni ngumu kwa watu kuikata kwa sababu wengi wanaogopa nyuki. Kwa hivyo pia katika njia moja inahifadhi. So tunaona katika hali hiyo inatusaidia sana kutengeneza mazingira yetu hapa sehemu za Mwatate na Taita kwa ujumla.
Well, thank you, Hezron Kimari, for that. Now, from Taita Taveta County, let's head to Kisii, where elders from Nyamira County actually have taken up the responsibility of reconciling the areas elected.